Angalizo, video hii haina lengo la kuudhi, kudhihaki wala kukera kikundi, jamii au imani ya mtu yoyote. Katika karne hii magonjwa yasiyo ya kuambukiza yamekuwa yakichukua maisha ya mamilioni ya watu kila kukicha, na kutokana na hilo, madaktari wamekuwa wakifanya tafiti mbalimbali kuhakikisha kuwa binadamu wanapata afya na matibabu dhidi ya magonjwa hayo. Magonjwa ya figo ni moja ya magonjwa hatarishi sana kwa binadamu, na inakuwa hatari zaidi figo zote mbili zinapofeli na mtu akahitaji figo nyingine ya kupandikizwa. Suala hili limekuwa changamoto kubwa, kwani si kila binadamu ana mtu ampendaye kiasi cha kuweza kumchangia figo yake, na hili linaweza kuthibitika kupitia takwimu za nchini Marekani, ambapo inadaiwa kuwa hivi sasa kuna watu takriban 90,000 ambao wamekuwa wakisubiri kupandikiziwa figo nyingine kutoka kwa wachangiaji mbalimbali. Lakini tatizo ni kwamba figo hazipatikani, hivyo watu hao wapo katika orodha hiyo wakisubiri, na kibaya zaidi ni kwamba kila siku ya Mungu watu 12 hufariki kutoka kwenye orodha hiyo. Lakini habari njema ni kwamba wataalamu kutoka hospitali ya New York nchini Marekani wamefanikiwa kupandikiza figo ya nguruwe kwenye mwili wa binadamu, na kwa mujibu wao wameona inafanya kazi vizuri kabisa, kwani imeweza kuchuja taka na kutengeneza mkojo, na kwa mara ya kwanza figo hiyo ya nguruwe haijakataliwa na mwili wa binadamu. Figo hiyo iliwekwa katika mwili wa mwanamke ambaye yupo chini ya uangalizi mkubwa wa madaktari wakifuatilia kila hatua ya mwili wake, na ndugu zake walitia sahihi kukubali kuwa ndugu yao awekewe figo ya nguruwe. Nguruwe wamekuwa wakichunguzwa kwa muda sasa, na hii ni kutokana na uhaba wa viungo vya kuwapandikizia watu. Lakini baada ya kuichunguza figo ya nguruwe, wataalamu waligundua kuna mfanano fulani ambao unaweza kuingiliana na mfumo wa binadamu. Lakini mchakato huo ulikuwa unazuiliwa kutokana na uwepo wa sukari katika seli za nguruwe, kitu ambacho ni kigeni katika mwili wa binadamu, hivyo viungo vilikuwa vinakataana. Lakini figo ya sasa imetoka kwenye aina fulani ya nguruwe ambao mbegu yao ilitengenezwa maabara ili wasiwe na sukari katika seli zao. Hivyo nguruwe hawa wanazalishwa kwa mbegu hiyo maalum kabisa kwa ajili ya majaribio ya kisayansi ambayo mpaka hivi sasa yameonekana kuzaa matunda. Inadaiwa kuwa makampuni mengi ya biometric yameshaanza kutengeneza nguruwe wa kutosha wa aina hiyo wenye seli zisizo na sukari kwa ajili ya kupata viungo vya kuwapandikizia binadamu kama vile figo. Lakini changamoto kubwa imetoka kwa watu ambao wamekuwa wakidai kuwa kumfuga nguruwe si sawa, hasa kumwekea binadamu viungo vyake. Lakini kwa hali na uhitaji unavyoonekana, aina hii ya nguruwe watatumika sana siku za usoni. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.